To my channel. And also press this bell icon.
Tena nini katika hatua ya 16, 16 bora. Kwa hiyo kilichobakia hapa ligi, na ligi 70% tayari tumeshafanya nini, kama tumeshaipoteza, ingawa ligi ni marathon, sawa, tuangalie ya Mungu, maanake ya Mungu mengi. Mpaka sasa hivi Yanga anatuongoza kwa pointi 12, sisi tukiwa na mchezo mmoja ambapo kama tutaushinda basi tutakuwa na pointi ngapi? Tutaongozwa kwa pointi ngapi? Pointi 9. Kwa timu, kwa ubora wa Yanga kwa msimu huu alioonyesha mpaka sasa hivi ni timu ambayo iko katika fomu nzuri, sawa, kimataifa, even hata katika nini, katika mashindano ya ligi. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukakompiti tukaweza tukachukua nini, tukachukua ligi. Lakini all in all tunasema kabisa kwamba Simba inatakiwa ijengwe upya. Na ili kuweza kupata new Simba nini kifanyike? New Simba itakuja kwa mambo yafuatayo. Kwanza, first of all, uongozi wetu unatakiwa uhakikishe wanaishinikiza serikali ili kuweza kufanikisha mchakato wetu kwanza ukamilike. Kwa sababu huu mchakato, mimi ndio maana napendaga kutoa mifano mingi sana. Mfano wa kwanza ambao nautumia katika huu mchakato, huwezi kumlaumu Mo sasa hivi bosi wetu. Huwezi ukamlaumu kwa sababu gani? Sasa hivi yupo kama mfadhili, bado hajawa mwekezaji rasmi. Sawa? Kwa hiyo ukichukua mfano, kwa mfano wewe kama wewe una mkeo wa ndoa, alafu una kimada, sawa? Wewe hapo utakayemhudumia kwa gharama kubwa ni yupi? Lazima utamhudumia kwa gharama kubwa mkeo, utamnunulia kiwanja, utamnunulia gari, lakini huwezi ukavitoa hivi vitu ukampa hawala. Umeelewa? Kwa sababu hawala siku yote anakumwaga, na hawala huwezi ukamchunga, hawala achungiki. Inawezekana ikawa na watu zaidi ya wewe. Kuna mtu wa vocha sasa hivi, watoto wa sasa hivi wa mjini wenyewe wanawake wanasema kuna bwana wa vocha, kuna bwana wa kumnunulia nguo, kuna bwana, yani wana wanaume wengi. Kwa hiyo huwezi ukamgharamia kwa gharama kubwa, lakini mkeo una uwezo wa kumgharamia kwa sababu una uwezo wa kumchunga. Lakini Mo kama Mo, kurudisha mfano kwenye mpira, sawa, tafsiri yake Simba, sawa, anatakiwa awe kama ni mwanamke wa ndoa. Kwa hiyo ndoa inatakiwa ifungwe kati ya Simba na nini na Mo. Maana yake uwekezaji utimie 100% kwamba bwana tayari Mo wewe 49% yako sasa inaanza kufanya kazi na 51% huko inaanza kufanya nini kazi. Tukicompile together we going to get 100% sawa katika masuala nini ya transformation. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye sawa huu mchakato uwe rahisi na utimie, ili tuweze sasa kumwangalia Mo sawa kama atashindwa kuhudumia familia yake, kwa sababu mzazi bora alaumiwi, baba alaumiwi katika kuwagharamia watoto sawa wa mwanamke wa nje ya ndoa. Baba huwa analaumiwa katika kugharamia watoto wake wa nini, wa ndani ya ndoa. Pale ndo unakuta alama zote. Hata ukienda BAKWATA kwa sisi Waislamu, kama utaenda Bomani kama umeoa serikali, kama utaenda kanisani kwa maaskofu, kwa wale waliooa nini kanisani. Lakini all in all tunaomba mchakato viongozi mufuatilie na serikali kama wanaielewa uzuri wake. Simba ina mashabiki mpaka ndani ya bunge, ina mashabiki katika baraza la mawaziri na ina mashabiki vile vile katika government kuu, yani head of state. Kwa hiyo moja kwa moja naomba mkamilishe huu mchakato ili uweze kukamilika, ili tuweze kujua sasa tatizo liko wapi. Kitu cha pili, tathmini ya uongozi. Uongozi wetu unatakiwa ujitathmini, aidha mambo mawili: ujitathmini au basi ujiuzuru. Kama utashindwa kujitathmini, maana yake unatakiwa ujiuzuru. Tathmini ni ipi? Tathmini maana yake unaangalia hii timu wakati unakabidhiwa ilikuwa na nini, sawa? Hapa ilipo timu ina nini na huko inakotaka kuelekea inatakiwa ipate nini? Yani hapa we going to get what three process ambazo mwanadamu anapitia, yani past, present na nini na future. Haya ndio maisha ya nini ya mwanadamu. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa past uangalie Simba ilikuwa na nini. Simba ilikuwa na vikombe vinne vya ligi, vikombe vinne vya FA, ilikuwa na ngao nne, ilikuwa vile vile ina heshima zake, ilikuwa na CV zake. Sawa, kwamba kwa Mkapa atoki mtu, kauli hiyo mlikuta. Sawa, vile vile Mwarabu hajawahi kupata matokeo kwa Mkapa, hiyo mlikuta. National tangu ianzishwe haijawahi kupata matokeo uwanja wa Taifa, hiyo mlikuta. Mmekabidhiwa timu. Sasa angalieni nyinyi hapa. Ndio maana neno tathmini, angalieni hapa. Sasa hapa mlipo, je, hivi vitu vipo? Je, makombe yapo? Umeelewa bwana? Ngao za hisani zipo? Historia ya Simba ipo, lakini ukiangalia kimtazamo hivi vitu vyote vishafanya nini? Vishapotea. Lakini tusijaji kuhusu huko. Siku zote unaambiwa angalia unapodondokea, sio ulipofanya, angalia ulipojikwaa, sio ulipofanya nini, ulipodondokea. Kwa hiyo uongozi kama utaweza kujitathmini kupitia mambo hayo, basi wanatakiwa wajitathmini ili kuijenga klabu yetu tena, kuijenga klabu yetu tena ili tupate klabu iliyokuwa bora ya msimu wa 18 19 mpaka kufikia nyinyi mnakabidhiwa msimu wa 21 22 ambao ndio ulikuwa msimu wa mwisho, na majonzi yakaanzia nini? Yakaanzia hapo. Na nini kifanyike sawa katika tathmini yenu? Baada ya kujitathmini nini mfanye? Kwanza kuleta sajili zilizokuwa bora. Angalia sajili walizokuwa wanaleta wenzenu. Scouting zilikuwa bora. Muangalie Kagere.
Sawa, kwa upande wa striker muangalie Meddie Kagere, muangalie Chris Mushimba Mugaru, muangalie John Bocco. Simba inaanza kutengenezwa, John Bocco anaenda kutolewa Azam, analetwa Simba akiwa mfungaji bora wa muda wote. Kagere vile vile akiwa mfungaji wa muda wote ndani ya ligi ya Kenya na akiwa mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo. Na kweli walivyokuja, John Bocco kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba, Meddie Kagere kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba. Tena kwa idadi kubwa ya magoli ambao mpaka sasa hivi mastreka wote wanaaso kuifikia goli 22 na goli 23 mpaka 20 ngapi? 24. Angalia vile vile kwa upande wa beki walimleta Onyango. Muangalie Onyango utendaji wake kazi, the way alivyoutenda. Alafu angalieni nyinyi sajili mlizokuwa mnafanya. Kwa mfano kama yule Mohamed Ouattara. Umeelewa? Angalia vile vile hapa typical number 6. Sawa, defensive midfielder. Kipindi kile kule aliletwa James Kotei, akaja akaletwa Flaga Oliveira, akaja akaletwa nani? Akaletwa Tadeo Lwanga. Walifanya kazi katika kipindi cha misimu minne na tulipata bingwa 4, tulipata makombe 4 na timu ikawa na heshima yake. Lakini je, nyinyi sasa hivi angalia, kuna Sawadogo huko ameletwa, umeelewa? Sasa hivi kuna Abubakari Sali. Lakini hivi vyote sawa, tufanye tufunike kombe, mwanadamu apite. Kikubwa kinachotakiwa, hata tukisema tuongee vipi, kama nyinyi ni wasikivu basi mtasikia, na kama si wasikivu basi mtaendelea na hali zenu, kwa sababu nguvu ni ndogo ya kuweza kuwatoa. Hatuwezi tukatumia nguvu. Tukileta kutumia nguvu ndo matokeo yake yanatukuta haya yaliyofanya nini, yaliyotukuta. Nyinyi mnatakiwa mjitathmini. Kama kweli mnaipenda Simba, kama kweli klabu yako ni Simba, basi mnatakiwa mbadilike na mjitathmini, mjue kabisa sajili zinazokuja Simba kwa sasa sio hadhi ya Simba. What do you remember? Remember kwamba ligi yetu sasa hivi, wakati huko nyuma ligi ilikuwa nafasi ya 20, 30 mpaka 100. Sasa hivi ligi ni nafasi ya 5. Kwa hiyo quality ya wachezaji nayo inatakiwa iwe ya ligi nafasi ya 5, sio quality ya wachezaji ligi nafasi ya ngapi? Ya 10. Kwa sababu ligi ishaji transform, ligi imebadilika, vilabu nao vimekuwa transformed. Kwa sababu if we want to transform these clubs, lazima tujitransform sisi mashabiki, tu transform uongozi wetu nao vile vile mjifanye nini? Mji transform vile vile hata wawekezaji wetu nao vile vile wanatakiwa wawe transformed, wabadilike. Ina maana wabadilike. Ili wabadilike kwa sababu gani? Kama ligi iko nafasi ya 20, wachezaji ulikuwa unaletwa milioni 100 100. Sasa hivi ligi inashika nafasi ya ngapi? Ya 5. Maana yake quality ya wachezaji inatakiwa iwe juu, kwa sababu ligi tayari ina mvuto. Wachezaji wengi wakubwa wanavutiwa kuja kucheza ligi ya Tanzania. Na mfano mzuri mmeonyeshwa kwenye nini? Kwenye AFCON. Kwenye AFCON mmeonyeshwa kuna wachezaji wamewekwa benchi na wachezaji wanaotoka ligi ya Tanzania, tena wao wanacheza Ulaya. Kuna wachezaji wanachezea Ufaransa, mabeki wanachezea lile, wamewekwa benchi na beki anayetoka ligi ya Tanzania ambaye ni Enoki Inonga. Kuna wachezaji wakubwa wamezuiliwa na Baka ambaye yeye anacheza ligi ya Tanzania, ligi namba 5. Kuna wachezaji wanacheza Ulaya wamedhibitiwa na Baka. Umeelewa bwana? Kuna wachezaji vile vile, kwa mfano Aziz Ki Burkina Faso, kuna kipa Diarra, sawa, kuna makipa wanadakia Ufaransa, wanadakia Championship ya Uingereza, lakini waliwekwa benchi na Diarra ambaye anadakia wapi? Anadakia Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba ligi yetu imebadilika na imekuwa na mvuto sawa kwa wachezaji wote waliokuwa wakubwa, mpaka nchi zimevutiwa na ligi yetu, na ndio maana wachezaji wao wakija huku wanawaita kwenye timu zao za taifa. Tumeona wachezaji ambao walivyokuwa kwenye nchi zao walikuwa waitwi, lakini wamekuja kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa wanaitwa kwenye timu zao za taifa, alafu timu taifa kubwa ambao kama vile Kongo, Ghana, tumeona Kameruni, tumeona vile vile Ivory Coast, sawa, Pacome Zouzoua ameitwa, tumeona vile vile Burkina Faso Aziz Ki ameitwa, tumeona Mali, sawa, Diarra amefanya nini? Ameitwa. Na sio kwamba wameenda tu, wameenda ku play on, wameenda ku play off, hapana, wameenda ku play on, wamesababisha nchi zao zimefika katika hatua kubwa. Mfano Diarra kaisababisha nchi yake imeenda hatua ya robo finali. Enoki Inonga sawa ameenda mpaka nusu finali, mpaka kwenye kugombania mshindi wa tatu. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba ligi yetu sasa hivi ina heshima kubwa. Alafu tukumbuke hii ligi watu wamepambana. Ligi hii watu wameumia katika kuifanya hii ligi ije hapa. Mchango mkubwa umetolewa na Azam, sawa, katika kuionyesha ligi na kuisababisha ligi yetu ionekane all over the world, watu wanafanya nini? Wa nini? Na mashabiki bora na wanaojielewa. Lakini hivi vitu vitatu huwa vinaletwa na utawala bora. Utawala bora ndio utaleta benchi la ufundi bora. Sawa, utawala bora ndio utakaoleta nini? Kikosi bora. Utawala bora ndio utakaoleta nini? Mashabiki bora, kwa sababu mashabiki bora lazima wawe katika forecast, wawe katika good planning, wawe katika nini? Katika coordination nzuri, na wawe katika good governance ambayo ina transparent and nini accountability. Lakini kikubwa sawa ni management. Yaani utawala wa Simba tunahitaji utawala unatakiwa ujitathmini, kwa sababu mwenendo wa timu yetu kwa sasa hauko vizuri. Mwenendo hauko vizuri. Sasa hivi ni takriban mechi ya 6 Simba hatujapata matokeo.
Na leo tunaenda kucheza mechi ya 7 na KVZ. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa timu yetu haiko vizuri. Target zetu zote mwaka huu zimefeli kasoro target moja ambayo ni ngao ya hisani. Na sidhani kama iko katika target ya Simba. Lakini target ya Simba ilikuwa ni vitu vitatu. First of all, klabu bingwa ambao ni lengo letu kutoka robo kwenda nusu. Target ya pili ni kombe la FA, target ya tatu ni kombe la nini la ligi. Lakini sawa, we have already finished about what? Club champion tayari, kwa sababu ya kushinikizwa aidha kwa kutumia nguvu au kumpiga au kumfanya nini. Kwa hivyo vitu Simba havijawahi kutokea na nadhani havitatokea, na tunamwomba Mungu aviepushe mbali. Lakini awali ya yote, mwisho wa siku nilipigiwa simu na afisa upelelezi wa wilaya akaniita, sawa, katika kituo cha nini cha Msimbazi, sawa, hapo Kariakoo. Nikaenda, nilipofika naye pale, nilipofanya naye mazungumzo, akanizungumzia hicho hicho ambacho mimi niliona kabisa hapa nimefanya nini, nimeteleza. Lakini mwisho wa siku akanambia usiwe na tabu, twende afisa upelelezi mkoa kanda maalum, sawa, anakuhitaji. Ikabidi tukatoka tukaenda zetu mpaka kwa mabosi kule juu. Tulipofika pale nani polisi, mwenelewa bwana, tukaingia kwenye ofisi ya afisa upelelezi wa kanda maalum, naye akaniambia hayo hayo, bwana GB 64, sawa, tunashukuru unaujenga mpira, lakini hicho ulichokifanya sawa ni uvunjifu wa nini? Uvunjifu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hapa tutakuzuia, sawa, uweze kuiona hii mechi mpaka tutakutoa siku ambayo mechi imefanya nini, imekwisha. Kwa hiyo tamati ya mechi ndio wewe utafanya nini, tunaweza tutakuachilia. Basi mimi kwa sababu nimekifanya kitu sijapinga, nikamwambia bwana mkuu, mimi nimeappreciate hicho na nimekubaliana sawa na hiyo hali. Basi nikaenda nikachukuliwa maelezo, nikapelekwa zangu wapi? Nikapelekwa zangu underground, nikaenda kukaa na vijana wenzangu ambao nao vile vile walitenda makosa, tukakutana kule chini, nilikuta takriban watu 40 50. Lakini kikubwa sawa, nilipongeze jeshi la polisi kwanza. Yaani jeshi la polisi na uongozi wa Mama Samia, sawa, kwa kuchukua tahadhari kwa vitu kama hivi vinavyotokea, kwa sababu leo nimefanya mimi, kesho atafanya mtu mwingine, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Sawa, anaweza akakifanya kwenye siasa, lakini kwenye mpira sisi mara nyingi watu wa mpira waga hatuna swaga hizo, na ndio maana hakuna historia mbaya mbaya. Ingawa 2012 Yanga alipopigwa goli 5 alishawahi kufanya kitu kama hicho, lakini bila nini? Bila kumwaga damu. Mchunga alijiuzuru na akaiachia nini? Akaiachia timu. Lakini nalipongeza jeshi la polisi, sawa, la kanda maalum chini ya nani? Chini ya Kamanda Muliro, ambaye yeye sawa alikuja baadaye akaniambia, bwana GB 64, hapa kuna 1 2 3. Sawa, kwa hiyo tutakuhifadhi mpaka mechi itakapofanya nini, itakapoisha, na tutaangalia nini kitakachotokea uwanja wa Taifa. Sawa, mimi nikamkubalia, sawa, nikachukuliwa nikawekwa zangu chini. Lakini kikubwa ni kuwatoa wasiwasi. Wengi walikuwa na wasiwasi, labda huenda mengine kuna madhira yoyote yaliyofanya nini, yalionikuta kule. Sijakutwa na kitu chochote, sijafinywa na bisibisi wala si spatra wala kitu cha aina yoyote, hata kupigwa hata kibao. Sawa, zaidi ya maneno ya kunifariji, sawa, na maneno matamu kutoka kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu polisi nao ni watu. Mule kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga na kuna wasiokuwa na mpira na kuna mashabiki wa Azam. Umeelewa bwana? Nilikutana na mashabiki wangu, nashukuru. Umeelewa bwana? Tukapiga sana selfie, tukapiga sana story, tumebadilishana namba, na hata siku ya kutoka, sawa, yani nilikuwa na enjoyment, nilikuwa nakula kwa wakati. Umeelewa bwana? Sometime mpaka una hichi nini tena umeletewa hichi, mara umeletewa hichi, mpaka mapolisi vyakula vinafanya nini? Vinagongana. Kusema kweli, wana ukarimu hali ya juu na sifu, sawa, jeshi la polisi especially pale Central, sawa, kwa sababu sengine sijafanya nini, sijaingia. Kwa hiyo siwezi nikaongelea. Mimi naongelea sehemu ambayo nimefanya nimeongelea, kwa sababu no data no right to speak. Mimi naongea sehemu ambayo nilipopatia data, sikupatwa na tatizo lolote, na hata sio mimi tu kwamba eti wameniogopa labda mimi GB 64, no. Umeelewa? Watu wote wanaokuja pale, yani utendaji unauona, umesimama unashangaa polisi anakuja anakuuliza bwana una tatizo gani? Ushasaidiwa. Kwa hiyo yani utendaji ni wa hali ya juu. Kwa hiyo namsifu mama na utawala wake, kusema ukweli, sawa. Jeshi la polisi limebadilika sana, liko kisasa sana. Kwa hiyo moja kwa moja hata watu kuwasikiliza mle ndani, hakuna mtu anaonewa. Una shida, askari akiingia ukigonga tu, sawa, anakuja wanakusikiliza, bwana anahitaji nini? Labda anahitaji bwana umpigie namba nani, namba simu hapa, mpigie ndugu yangu ili wajue kama niko hapa, chakula siletewi, watu wanakula kwa wakati. Kwa hiyo sikupatwa na tatizo lolote. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba, sawa, nashukuru sana, na vile vile natoa shukrani kwa viongozi wa Yanga, sawa, ambao walikuwa represented na Mwalimu Yanga, naye vile vile waliparticipate kwa sababu mwalimu ni kijana mwenzetu ambaye alikuwa anakuja tunashinda naye hapo kwenye kijiwe cha kahawa, amejifunza mengi kwenye kijiwe cha kahawa, sawa. Alikuja baada ya kupata taarifa tu, alikuja, sawa, wakawa naye na meneja wangu wanashughulikia swala zima la kufanya nini, la kunitoa pale ndani.
Umeelewa bwana? Mpaka tunakuja tunafanikiwa, wanafanikiwa, wananitoa pale ndani. Siku ya Jumapili nilikuwa naye. Na nashukuru watu wote waliofanya nini, walionichangia. Alikuja alinikabidhi kiasi cha pesa, sawa, ambayo ilikuwa ni 200,000, 100,000 siku ya kwanza, 100,000 siku ya pili. Walikuja walinikabidhi kama pole yangu kutoka kwa nini? Kutoka kwa wanayanga kwenye tawi lao. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu mpira sio uadui. Yaani hii inadhihirisha jinsi gani mashabiki, sawa, mashabiki wa mpira Tanzania, mpira wetu sasa umefanya nini? Umekuwa na kuna mabadiliko makubwa kwamba ligi yetu imekuwa transformed. Yaani kutoka katika namba kubwa imekuja katika namba ndogo ambayo ni namba 5. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba mpira wetu umebadilika, ligi yetu imebadilika, na hata sisi mashabiki vile vile tumefanya nini? Tumebadilika. Kwa hiyo mimi na say thanks to them. Na even all the people, all the people they not support me. Sawa, wakati niko katika matatizo vile vile, sawa, mimi ni Muislamu, sawa, vile vile mchungaji wangu yeye ni Mkristo. Sisi kama wanadini tumewasamehe, yani sina ugomvi na mtu yoyote. Anayehitaji kunipigia simu anipigie, ingawa wakati niko kule sijaonyesha ushirikiano yoyote na msemaji mdogo mdogo wa aina yoyote, ambao wasemaji wenzangu mashabiki wenye mvuto. Hakuna hata mshabiki mmoja ambaye aliyenijulia hali wala aliyekuja pale kuniulizia, wala hata kama even wakati niko inside, hata nilipotoka. Ni mtu mmoja tu ambaye alinipigia simu ambaye ni Mzalamu, kaka yangu, swaiba wangu. Sasa sijui aliumizwa na kabila kwa sababu mimi ni Mzalamu mwenzie, namshukuru sana, alinipigia simu akanipa pole. Lakini waliobakia wote ni nani? Hakuna aliyefanya hivyo. Vile vile namshukuru Agnes Simba, ingawa kunipigia simu lakini aliniongelea. Kuna clip inatembea humu mpaka sasa hivi ina watu wengi, watu wengi wamejua. Sawa, Agnes aliongea mpaka machozi anafanya nini anamtoka, lakini aliongea juu yangu nani? Juu yangu mimi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nampa big up, sawa, nampongeza na vile vile namshukuru. Na ushukuru uongozi wangu wa tawi vile vile mwenyekiti wangu ambaye vile vile alikuwa bega na bega na mimi wakati nakamatwa. Sawa, wakati nilipopatwa na ile kazi, nilipopigiwa simu, nikampigia simu na yeye nikamtaarifu pamoja na meneja wangu, tukaambatana pamoja mpaka tunafika Central, umeelewa, tuko naye mpaka wanakuja wananishughulikia na fani natoka. Cha tatu nawashukuru vile vile wana Karume wa Coffee Center ambaye vile vile watu walimwaga mpaka machozi yao baada ya kusikia ndugu yao sawa naenda wapi na kwenda niko Lupango. Sawa, walitoa michango yao, wakawa wanatoa hela wananiletea vyakula. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawashukuru mashabiki wangu wote, sawa, wa GB 64, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, wote wa Tanzania kwa ujumla, wote ninafanya nini? Ninawashukuru. Cha nne nilichokuwa nataka ukiongelea ni msimamo. Swala la msimamo huko pale pale, msimamo wetu sisi uko pale pale. Msimamo wetu ni kuijenga Simba, lakini hatuitaki kuijenga Simba katika negative sense, but we want to make Simba katika constructive margin in positive or positive sense. Lakini hili litazungumza katika pande zifuatazo. Pande ya kwanza, utawala. Kwa sababu mimi wote know, sawa, ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Sawa, uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi.